Baba, huyo mgonjwa anaendeleaje?
No. Hatujapata taarifa kamili, lakini nadhani alikuwa anaelekea Mbeya kwenda kumzika mke wake mkubwa.
Kwa sasa yuko hospitali na mimi na Cholo ndo tunakoelekea huko, kwa sababu kesho mimi nina safari. Kwa hiyo na mimi safari yangu nitaianzia huko huko.
He, Amadi unaenda wapi?
Naenda Mvumero dada yangu, naenda kuonana na mzazi mwenzangu, na kama ataridhia tuweze kurudia kiapo cha ndoa yetu.
Kwa hiyo utamleta hapa?
Mbona wewe unaishi hapa hapa?
Hamadi, unajilinganisha na mimi? Mimi mtoto wa kike. Siku yote hapa anatokea mstiri ananistiri.
Basi mimi nimeshampata mtu wa kunistiri.
Sasa kama umepata kumstiri sio hapa. Mchukue nendeni huko mkakae huko. Kwa nini mleta tena hapa?
Dada Mwadawa, hebu usijisaulishe basi. Toka umezaliwa baba yangu amekuwa akikulea wewe, na mbaya zaidi miaka yote amekulea wewe na mwanao, mmekuwa mkiishi kwenye nyumba ya baba yangu.
Ha! Kwa hiyo wewe inakuuma sana, si ndio Hamadi? Wewe una haya wewe. Inakuuma mpaka useme na mtoto wako kalelewa hapa hapa. Wewe una roho mbaya sana wewe, na ndio maana ufanikiwi. Na hutofanikiwa Hamadi, na roho mbaya yako hiyo. Macho yao yao yao. Kumbe una yako rohoni.
Cholo, hebu twende.
Jamani, msalimieni Dachiku, mpeni pole.
Roho inaniuma sana. Yaani Chiku namuhurumia sana mdogo wangu. Huu mtihani aliokuwa nao roho inaniuma sana. Mwanawe ndo vile kipofu jamani.
Mtihani kweli kweli, tumuombee Mungu tu.
Huu ndio wakati wa kumwombea kweli kweli.
Baba unasema kweli. Tena wa kumuombea haswa Chiku. Chiku ndo mstiri wetu. Na hii mimi nasema baba, hii tutadhalilika wengi. Tutadhalilika wengi. Maana huyu basi akifanya pocho ndo basi tena atatulisha nani sisi? Sisi wengine ndo kwanza tumeanza kutembea tembea hivi jamani. Sisi wakina Mwadawa sisi atatustiri nani? Tunahitaji nguvu ya sembe kweli kweli baba. Na hii midonge hii mimi jamani. Ah.
Mashavu! Wewe Mashavu wewe!
We tukae.
Abe dada.
Kaamka huyo.
Ah, mke wapi mwenzako anaota ndotoni, kwa hiyo anaita humo humo ndani ya ndoto.
Makubwa.
Kuna nini kwani?